Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 5 kutoka barabara kuu ya Zambia. Arise Secondary School ina mazingira mazuri ya kufundisha na kufundishia, inatoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi. Shule hii ya kidato cha kwanza hadi cha nne inapokea maombi ya kujiunga kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu msimu wa masomo mwaka 2019. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Sekondari. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767118822 au 0763735360 au kwa barua pepe arisekondari62@gmail.com. Karibu Arise Secondary School kwa elimu bora zaidi.
Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amewapa matumaini makubwa wanachama wa chama hicho jiji la Mbeya na kuwataka kutokata tamaa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Kuna ile changamoto ya kuona kana kwamba CCM hatuko vizuri hivi. Tuko vizuri, CCM oye! Tuko vizuri kwa idadi, tuko vizuri kwa kazi, tuko vizuri kwa kila kitu. CCM oye! Kwa hiyo tutembee kifua mbele wana CCM, tuko vizuri. Kwa takwimu za kawaida kabisa za wangapi ni wana CCM hapa mjini, sisi tuko vizuri. Haya maneno mengine sisi wenyewe wanachama tukiamua kuachana nayo tutasonga vizuri, lakini kwa idadi tunawazidi wenzetu kwa mbali sana. CCM oye! Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi pamoja, tuhakikishe chama chetu kinakaa vizuri na tukisemee kwa mambo mazuri yale yote ambayo chama kimeshafanya mpaka sasa. Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi hapa Mbeya Jiji unaendelea vizuri, unaendelea kwa kasi, mtembee kifua mbele. CCM iko kazini kwa kuisimamia serikali ili ilani yetu wakati utakapofika wa kuambia watu tumefanya nini, tuwe nayo ya kusimama nayo. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kushirikiana. Hilo ndio ombi langu kwenu, na naamini hata viongozi wengine wanakubaliana na mimi kwenye hilo ombi kwamba tuendelee kufanya kazi kwa pamoja. Sisi
Dr. Tulia amezungumza na viongozi wa chama hicho wakiwemo mabalozi wa nyumba kumi kumi, ambapo amewaomba mabalozi wa mashina wanaokiwakilisha chama hicho kuendelea kujitolea bila kuchoka ili kukipatia ushindi chama hicho.
ombe sana kazi hii nzuri ambayo mmeendelea kuifanya, msichoke, kwa sababu mnafanya kwa kujitolea. Msichoke kufanya kazi hii. Tunatamani chama chetu kiendelee kufanya vizuri hapa Mbeya mjini. Bila ninyi hatutaweza kuvuka. CCM oye! Kwa hivyo niwaombe, mbele yetu tunao uchaguzi, lakini uchaguzi ule unawategemea sana ninyi, kwa sababu ndio mko na watu kila siku. Msichoke kuendelea kukiuza chama chetu kwa wale ambao bado hawajaja kwetu, lakini hata wale ambao ni wa kwetu, msichoke kusikiliza kero zao, na zile ambazo pengine mnashindwa kuzifanyia kazi, basi zifike katika ngazi zote, ili tuhakikishe mitaa yote CCM inachukua. CCM oye! Si linawezekana ndugu zangu? Tukifanya kwa pamoja linawezekana.
Aidha, Dr. Tulia ametumia fursa hiyo kuwasomea sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Mbeya mjini kwa kipindi cha miaka mitatu ya 2015-2018 na kuonesha dira ya mafanikio katika utekelezaji wa ilani ya chama hicho.
Katika maeneo ambayo taarifa hii inazungumzia, tunayo kwenye sekta ya elimu, ambapo kwenye elimu zimetumika jumla ya shilingi bilioni 1 kugharamia ununuzi wa madawati, ujenzi na ukarabati wa madarasa, mabweni na matundu ya vyoo katika shule za msingi 32 na shule za sekondari 23, pamoja na utoaji wa vitabu vya kufundishia na kujifunzia kwenye shule husika. Kati ya fedha hizo zilizozitaja, yaani bilioni 1, Tulia Trust ilichangia jumla ya shilingi milioni 129.8. Katika sekta ya afya zimetumika jumla ya shilingi bilioni 1.18 kugharamia ujenzi na ukarabati wa majengo ya hospitali 2, vituo vya afya 7 na zahanati 2, ununuzi wa vifaa tiba, ununuzi wa mashuka, vitanda vya wagonjwa na vitanda vya kujifungulia, na ununuzi wa vitabu vya uuguzi na ukunga. Mchango wa Tulia Trust kwenye hizo fedha zilizotajwa ni jumla ya shilingi milioni Milioni 605 zikiwa ni fedha za uwezeshaji na mikopo kwa vikundi vya wajasiriamali mbalimbali. Katika utoaji wa mikopo kwa vikundi hivyo ili kuviwezesha kimtaji na kiuchumi, jumla ya shilingi milioni 728 zilitumika, ambapo kati ya fedha hizo shilingi milioni 577.9 ni mikopo iliyotolewa na Tulia Trust.
Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.